Nachowaambia tu wanasimba wenzangu wakae waelewe, uongozi wetu uko makini kupita maelezo. Unajua jamaa zetu sasa hivi wao wanachokifanya wanacheza sana na propaganda. Walishakututamkia sisi, nafikiri Simba sana sana, unajua unapata tabu wale Simba wa mikoani mikoani, Simba wenzetu. Wale washakutamka kabisa kwamba Luis Kamarade atorudi tena Tanzania, mkataba na Simba ushakwisha.
Miquissone,
Miquissone. Walishasema mkataba wake umekwisha. Wakaongea sana kwenye baadhi ya media na nini, lakini leo hii yuko wapi? Isitoshe alikadhalika vivyo alikuwa anamuongelea huyu Chama kwamba Chama atorudi tena Simba, sisi tushamalizana naye. Lakini matokeo yake Chama bado tuko naye. Yaani jamaa zetu kwa kifupi sasa hivi wanacheza sana na akili za baadhi ya watu ambao wengine yani wanakuwa hata hawajielewi. Hivyo kaka, bila kupata tabu yani ya kuumiza kichwa chako, Tajiri Mo alishaongea kabisa ana uwezo wa kuchukua mchezaji yoyote, akimaanisha kwamba katika mazingira haya ya Kiafrika Afrika, Mo kama miji sinavyomjua yule Chama hawezi kwenda kokote. Kwanza ukiangalia hatari kadhalika wale waliokuwa nao pale, yule Anspopo ambaye mwenyewe anasema atakuwa anatembea na lungu. Wao wanajua lungu kama lungu, lungu ni fedha. Lungu ni fedha. Kwa hiyo kwa mantikio yule Anspopo, Celestus Magoli, wakina Tuaigeni ni watu ambao wanajielewa kupita maelezo. Hawa jamaa zetu wanaongelea tu habari ya Chama, yule Chama hawampati hata kwa Chama yule. Sisi Simba, yeye anachotaka ni kupanda ndege. Jamaa zetu wale wanapanda, hawapandi ndege, wanapanda matembele. Sasa mchezaji atataka kupanda matembele, atataka kupanda ndege. Yaani vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa wewe mwana Simba. Simba tuko imara, hakuna sisi wa kutuzuia kaka. Wewe mpishi wa biliani unaanza vipi kwanza kumwacha? Unaanza vipi? Kwa hiyo nachowaambia mimi wana Simba wenzangu, watulie, waache likaka, waache likaka. Simba tuko imara, Engineer Clatous Chama haendi kwa timu yoyote zaidi ya Simba Sports. Kama anatoka ataenda nje ya Tanzania, lakini sio bondeni pale.
unahisi kwa nini limeshika kasi sana nyakati hizi? Wanataka kuvuruga ya Simba kimataifa au ni vipi, inakuwaje? Yaani kwa nini limeshika kasi sana msimu huu?
Imeshika kasi. Unajua jamaa zetu sasa hivi baada ya kuangalia ile mechi na mazingira ambayo jinsi mpira ulivyokuwa ukichezeka chezeka, sakata lile la waamuzi, uchezeshaji mbovu, goli lile lao la penalti hata liliweke hata lilikotokea kule. Yaani wanawatoa watu kwenye habari ya mechi wanarukia kwenye habari ya Chama. Lakini kwa kifupi pale sisi tulionewa ile mechi. Sakata lililotakiwa kipindi hichi kuongelea ile mechi jinsi tulivyoonewa, na kila mtu kaona, hata kama kipofu alikuwa anasikia hata kwenye redio kwamba hapa Simba yeye ameonewa, hii penalti sio ya ukweli. Kwa hiyo wanatutoa kwenye reli ya game yao, tutoka naye sare ile. Na zingeongezwa dakika 5 au 6 alikuwa anapigwa hata goli 4 pale, kila mtu kaona. Kwa hiyo wanatutoa kwenye reli ile, na wana Simba wengine ambao wako mikoani, mimi ndo naonea huruma. Lakini mimi nachowaambia, Simba tuko imara tofauti na wanavyotarajia. Tuko imara kupita maelezo kaka. Simba nyatiwi kaka, na Simba sio kuku, na kila mtu anaelewa.
Mnacheza mechi ya kimataifa na wa Nigeria hawa wanaitwa Plateau. Unahisi hizi tetesi zinaweza zikaitoa Simba mchezoni?
Hamna kaka, Simba sasa hivi ishakuwa timu kubwa tofauti na watu wanavyotarajia. Haya yote tunaelewa, haya yanaishi hapa hapa. Yule Chama ni muelewa. Ukiona mchezaji anafikia hatua mpaka anakuja wa kigeni anavalishwa hadi tambara, watu wamekuelewa. Yule Chama sisi kaka tumemuelewa. Tofauti kabisa na watu wanavyofikiria. Chama tunamuelewa, tunamuelewa na tuna umuhimu gani na kuhusu Chama. Na hizi mechi mashindano ya kimataifa pale sasa ndio biliani watu ndio watakuwa na lile ile inavyotakiwa. Unaangalia game huku unakula biliani ngamia.
Vipi unaiona timu yako kwenye robo finali kama msimu ule wa Uchebe?
Hii safari nyepesi.
Kwa nini?
Nyepesi. Kaka tuko vizuri. Unajua mpira wetu tunaocheza hapa kwenye ligi yetu wengi si tunajuana, huyu kaingilia kona hii katoka huko na mwenyewe unafikiri kwa mfano kama yule wale waamuzi sita style waliotufanyia katika ile game, wale jamaa kule watakuwa watatu na pale atakayekaa katikati pale pembeni anakuwa wanne. Wale wanajitambua. Hawezi kufanya ujinga kama huu. Huu tulichofanywa sisi kwa kweli ni kitu cha aibu sana yani. Nashangaa mpaka leo sijasikia hatua yote aliyochukuliwa yule mwamuzi na wenzake wote sita wale pale. So, sababu ilifikia hatua pale sisi tunamshukuru Mungu kwa vile kiongozi wetu tulikuwa naye sasa hivi aisha kutukanya swala la kuvunja vunja viti, lakini pale ingekuwa kama kipindi cha zamani, viti vyenyewe vyote tungeongoka navyo vile. Lakini Mungu amesaidia, tumelizika, tumemkubali kiongozi wetu. Hatukuwa hamna aliyovunja kitu, tumetoka uwanjani wote tumeburudika.
Unawapa ujumbe gani sasa mashabiki wa timu pinzani upande wa pili ambao Wanashikilia sana sakata la Chama na nini na nini, unawaambiaje?
Ujumbe naowapa mimi, Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Mara nyingi sisi sajili zetu huwa tunafanya kimya kimya. Tarehe 15 hiyo ambaye sisi tunataka kumchukua, ambaye mimi ninayemjua, wale wakipata taarifa sidhani kama watakula vyakula wale. Kaka aibu, kaka aibu. Aibu, aibu, aibu kupita maelezo, na kila mtu analielewa kaka.
Tukae hapo hapo kwenye tarehe 15, wanasema kwamba kuna taarifa za Mukoko Tonombe ameweka hadi Manara akamtupia pale. Wewe unaona ni sawa, ni habari na ukweli wote?
Kaka, unajua wale viongozi wetu wakubwa wale wa Simba sasa hivi wanafanya jambo kutokana na picha jinsi ilivyo. Unajua Flaga alishaomba kuondoka muda ujue. Kwa hiyo wakisema hata kama Mukoko Tonombe anatuletea ilo biliani, sisi tutakuwa na vitu gani kaka? Yani ndio yale ile style yangu mimi. Tutazidi kuwakela kupita maelezo kaka. Pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, hatari, juisi ya maji ya betri. Kaka hii hatari. Simba moto mchibuyu, na kila mtu kaka anajua. Sasa hivi sisi hatuna pressure. Goma biliani, biliani ngamia, unakula biliani ngamia. Hata wanangu wa Kurasini veterinary wanajua hiyo kitu, watu tunakula biliani ngamia kwa mama Koko sasa hivi kiulaini. Bila maelezo. Wana Simba wasiwe na wasiwasi, hasa wale wa mikoani. Nachowaambia, Simba yetu ni Simba ya Ulaya. Mimi slogan yangu ni Simba ya Ulaya. Nafikiri hakuna mtu asionejua. Huwa siongee vitu kwa kurupuka. Jamaa zetu wanakwenda na media kuweka sawa baadhi ya watu wao kutokana na mechi ile. Mechi ile ilikuwa ni yao, waliweka mahela mengi sana kwa hapa wachezaji wao. Waliweka milioni 500 na atakayefunga goli kuna gari moja atakayepewa la kifahari. Ngoma imedunda. Huku kwa marefa kila mtu kaona sinema iliyofanyika. Huku kwa wachezaji wetu japo walitumia mbinu za ajabu ajabu, tunamshukuru yule pachangu mimi, yule Anspopo mimi pachangu mimi. Yuko kwenye msimamo wake mzuri, wanavyofikiria wao tofauti. Anspopo ana mapenzi ya dhati na Simba tofauti na watu wanavyojua. Asilimia kubwa wanaopenda kumsema Anspopo ni wale wa upande wa pili. Nafikiri katika wale wenye kumbukumbu zetu sisi tulikuwa tuna Anspopo hapa. Hatukuchangisha sisi bakuli. Anspopo kajua mwenyewe anatoa hela wapi, anafanya vipi. Tuko na Anspopo, tumeshikamana naye mwanzo mwisho. Wametupiga goli 3 pack of time. Hakuna sijua hilo. Anspopo kwa juhudi zake na wachezaji wale waliokuwa nayo akina Demla Ozili, akina Lucian Galasi na baadhi ya wengine. Tulipata matokeo mazuri ya 3-3. Kwa Anspopo ule pale anachongea na maana yake. Kwa timu tuliokuwa naye sisi sasa hivi Simba, hakuna mtu mwingine wote wa kutuzuia. Kaka, hii Simba hatari. Hakuna sojua, hata wenyewe mbona wanajua. Kwa mfano kama mkoko wao akija huku sijui itakuwa, yani mimi nafikiri kaka aibu. Na wenyewe wanajua kaka. Wanajua ni aibu, ni aibu kupita maelezo. Nachoambia wana Simba wenzangu hasa wale wa mikoani. Wengi tu wananipigia sana simu kutaka kujua habari za Chama. Chama yule haendi kokote kaka. Mengine kuyasema hatuwezi kusawasawa, lakini kwa vile sisi zetu kimya kimya, watazidi kupata aibu wale, watapata aibu. Yule mwakani Chama mkataba wake na Simba ndio unaisha. Na zingine hatutaki kusema ukweli, tunaangalia tu usajili wetu unaenda kimya kimya. Lakini mimi na uhakika Chama 20 na 23 bado yuko ndani ya Simba. Huo ndio uhakika ndio nayo mimi. Watu wa Simba watulie, hasa wale wa mikoani. Waache likaka, watulize bolu. Simba sio kuku. Pasi milioni na kitu zitaendelea kuwepo. Tena sasa hivi tunataka tupige paka pasi milioni 2.
Asante.
Bana, mimi naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mblati zote, mzee wa Simba Ulaya, Port View pamoja na Plan B Kurasini Mivinjeni.
Kwanza mimi nafarijika kwanza taarifa hizi kwa sababu kwanza inaonekana brandi kubwa na timu kubwa Tanzania ni Simba pekee. Kwa hiyo hilo linadhihirisha ule usemi wa msemaji wetu Haji Manara kwamba ipo siku nchi nzima itakuwa inazungumzwa Simba tu peke yake. Kwa hiyo binafsi kwanza nimefarijika kwa hilo. Tuna timu nyingi sana katika ligi kuu, tuna timu 18. Katika hizi timu 18 wako wachezaji wazuri na wakubwa tu wenye majina makubwa, lakini leo hii wote hao hawajaonekana hata kwenye vilabu vingine ambao wanajiita mabingwa wa kihistoria, wanajiita wa kimataifa, wanajiita The Young African, majina makubwa makubwa, lakini leo hii wameonekana si chochote si chochote. Simba ndio inazungumziwa nchi nzima kupitia mchezaji ambao walomsajili Clatous Chota Chama. Binafsi kwanza nafarijika kwa hilo, lakini pia ninavyojua mimi Chama ni mchezaji halali wa Simba. Kwanza mkataba aliyekuwa nao kabla ya huu ambao mimi nina uhakika kaisha ongeza, kafanya return ya mkataba mwingine kabla ya mechi ya Simba na Yanga, ninavyojua mimi.
Kwa hiyo mkataba wa Chama huu kabla ya huu ambao ulioongeza utaisha mwakani 2021 mwezi wa 7. Na ukitaka kuthibitisha hilo unaenda kwenye transfer market, utalikuta hilo na itadhihirisha hilo kwamba mkataba wa Chama na Simba unaisha muda gani. Kwa hiyo kwanza hapo ni watoe wasiwasi wana Simba. Kabla hata ya Chama kuongeza mkataba huu mwingine, mkataba wa Chama unaisha mwakani mwezi wa 7.
Sasa kama hivyo ndivyo, unahisi kwa nini tetesi hizi zimechukua muda, zimechukua kasi nyakati hizi na sio kipindi cha nyuma hapo?
Unajua kuna watu huwa hawawezi kuishi bila propaganda. Hawawezi kuishi bila propaganda. Fikiria kwa nini Azamu hawana propaganda hizi. Fikiria kwa nini Simba hawana propaganda hizi. Fikiria kwa nini Mtibwa hawana propaganda hizi na vilabu vingine. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna klabu moja ambayo sitaki kuitaja jina, lakini inaonekana hawawezi kuishi bila propaganda. Bila kutengeneza propaganda, wao ndio mfumo wao wa maisha ambao waliochagua. Sasa ni tofauti. Sasa unachohitajika ni kubadilika. Nafikiri miezi ya nyuma ukirudisha, makamu wao mwenyekiti aliwahi kuzungumza hilo na akawaongopea, akawaaminisha kwamba tumekusha zungumza na Chama, na akasema Chama akabakiza miezi 6. Kwa hiyo tumekusha malizana naye kila kitu. Lakini baadaye akatoka kwenye vyombo vya habari akasema kwamba naomba radhi, ilikuwa ni utani tu. Sasa hichi kitu lazima hawa wanatakiwa wapime akili zao, waone kwamba wako timamu kwa ile wanalozungumza, kwa sababu mchezaji mwenyewe hawatambui, mchezaji mwenyewe hawajawahi kuzungumza naye, mchezaji mwenyewe hawajawahi kukaa sehemu moja hata kudiscuss kwamba mkataba wako unaisha lini na nini, tunakupa kiasi fulani. Ila isipokuwa tu ni baadhi ya waandishi na magazeti ndio ambao wamekuwa wakitengeneza haya maneno. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida, tulishawazoea. Lakini kwa wale wana Simba ambao walioko mikoani, walioko nje ya Dar es Salaam, ambao taarifa zao, mfano taarifa zimetoka leo, wao wanazipata kesho. Wanapopata taarifa kama hizi, lazima watasumbua, watajua moja kwa moja kabisa kwamba Chama anakwenda Yanga, kitu ambacho si kweli. Chama ni mchezaji halali wa Simba, Chama ataendelea kubaki Simba mpaka viongozi wa Simba wenyewe watakapoamua sasa Chama hapa basi inatosha.
Tukizungumzia propaganda, Haji Manara yeye amemweka Tonombe Mukoko wa Yanga kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hiyo nayo ni propaganda.
Nafikiri kabla ya kuposti hilo, kumposti huyo mchezaji na kuandika hayo maneno, alizungumza kabla kwenye akaunti yake Instagram, akasema miaka yote Simba huwa haiongopi kwenye masuala ya usajili. Inapokuja issue ya usajili, maana yake kwamba Simba wanakuwa wako serious na jambo lile. Kwa hiyo mimi na imani, kwa sababu yule ni msemaji wetu wa club na sisi tunamuunga mkono, tunamsupport kwa kile alichokitolea taarifa, tunasema kwamba ni jambo ambalo lipo kwenye strategy plan ya Simba. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia. Wajiandae kisaikolojia. Desemba tu nafikiri ni mwezi unaokuja huo, tarehe 15 shughuli inaanza. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia. Tunajua kama wachezaji wao wana mikataba ya miezi 6 6 tu, hilo linafahamika, linajulikana. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia.
Simba inacheza na Nigeria katika bingwa ya Afrika. Kuna nafasi ya kufika robo finali au nusu finali kama msimu uliopita alifika robo, ilikuwa ni mchezo.
Binafsi ninavyojua mimi, kwa jinsi ninavyoangalia kikosi changu na ninavyomwangalia mwalimu wangu na wachezaji wangu kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, mimi niseme kikosi hichi kina uwezo mkubwa sana kuliko kile kilichofika robo finali. Kwa hiyo nina imani, ni matumaini yangu tuna asilimia 99.9 ya kufika hatua ya makundi, ya kufika quarter final Champions League.
Ubingwa wa msimu huu unaonekana kuwa mgumu sana. Yaani kuanzia huko mwanzoni kwa dalili ambazo zinaonyesha kwamba mbio ni zitakuwa nzito za ubingwa. Unahisi itakuwaje mwisho wa msimu kulingana na timu yako ya Simba kiwango ilichokuonyesha mwanzoni hapo?
Nafikiri hata kabla ya kuja kupokea kijiti Sven Vandenbroeck alikuwa Patrick Aussems. Tulifungwa pale Mwanza na Mbao goli moja. Nafikiri mpaka kocha alitoka uwanjani katukanwa matusi, katupiwa chupa za maji, katupiwa makopo, karushiwa mawe na nini na kila kitu, kwa sababu aliamua kuchukua maamuzi ya kumwacha kocha msaidizi Dar es Salaam ambaye ni Masudi Juma. Lakini Simba tulikwenda tukafungwa na Mbao, tukaenda tukafungwa na Mwadui, tukafungwa na Imani na JKT Tanzania, lakini Simba akawa bingwa. Kwa hiyo hili linalotokea msimu huu, tambua misimu yote hiyo Simba hajachukua ubingwa bila kufungwa, yote mara mara tatu mfululizo. Kwa hiyo na imani hata hili ni katika sehemu mojawapo ya changamoto inatuweka sawa sawa. Sisi hatukatai kufungwa, lakini tunafungwaje? Kwa hiyo tunakubali, tumeipokea changamoto mapema, lakini tuna imani hata msimu wa mwaka jana Tumefungwa mechi tatu. Tena akiwepo na Yanga katufunga goli moja. Lakini Simba bado ikawa bingwa. Kwa hiyo imani yangu mimi siwezi kuwa disappointed katika mechi za awali, hata mechi 15 bado. Mzunguko wa kwanza na mechi 17. Lakini ndo kwanza tumecheza mechi 10. Kuna watu walikwenda kuinvest wakaona kwamba huyu Gwambina, huyu ana shaka, ngoja tuwaweke wachezaji wetu benchi, twende tukapate pointi 3 mechi na Simba. Lakini umeona pale mechi imechezwa, watu wamekaa uwani mpaka mechi inaisha. Matokeo yake watu mechi imeisha, watu wameambulia sare. Sisi binafsi tulikuwa tuhitaji sare kwa sababu tulikuwa tunahitaji matokeo. Na hata ukiangalia kikosi chetu kilipokuwa kinacheza kipindi cha pili, unaona kabisa kwamba hawa kuna kitu wanachokitafuta. Lakini tunashukuru matokeo yakapatikana. Kama na imani zingeongezewa tena dakika 5 au 10, sasa hizi tunazungumza habari nyingine.
Tukiwa hapo kwenye hiyo mechi ya mtani iliyopita, baada ya mechi malalamiko ya marefa yalikuwa ni mengi sana na marefa waliwekwa sita. Unahisi nini kifanyike ili hawa ipungue, kwa sababu marefa wamewekwa sita ili kwamba haya matatizo yaishe, lakini inaonekana kama kulikuwa kuna matatizo. Unahisi kifanyike kitu gani labda ili kwamba hali ikae sawa?
Mimi binafsi jambo ambalo linaloniumiza na kunishangaza, yani ubinadamu wa marefa umekuwa ni kwenye mechi za Simba tu. Tumelishuhudia mechi na Prison, Shomari Lawi, penalty za wazi kabisa. Na jana nilikuwa naangalia kipindi cha Othman Kazi, kipindi cha Kipenga. Jana alikwenda kutembelea kocha wa Yanga, alikwenda kutembelea Azam TV. Othman Kazi akamwita kwenda kumuonyesha faulo aliyoicheza Tuisila Kisinda kumchezea Luis Miquissone. Akamwambia kama mimi ningekuwa referee, hii ni straight red card kwa Tuisila Kisinda. Akamuonyesha na penalti ambayo nani Kibwana Shomari alikwenda kumchezea Luis Miquissone ndani ya eneo la penalty box. Akamwambia Othman Kazi kumwambia Cedric Kaze, ningekuwa mimi ndo muamuzi wa mechi hii, hii ni clear penalty. Kocha wa Yanga akathibitisha akasema ni kweli, tunashukuru Mungu kwa sababu refa hakuona. Kwa hiyo hii ukiangalia utaona kabisa kwamba marefa ubinadamu ndio unawaingia kwenye mechi za Simba tu. Lakini utashangaa kwenye timu zingine, timu zingine wakicheza na watu fulani goli linaingia tena clear goli, sio offside wala sio nini, na wala hakuna faulo. Unaona, utashangaa tu mara unaona lazima anakwambia foul, anakwambia offside. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo inabidi bodi ya ligi iangalie, na bodi ya ligi hii adhabu ya kufungia mechi 5, mechi 12 na kuwatoza faini bado haisaidii. Yaani ilikuwa inatakiwa hawa refarii anafanya makosa kama yale. Mtu mfano kama Shomari Lawi. Angalia madudu aliyofanya mechi na Kagera Sugar last season FA quarter final FA Cup. Angalia madudu aliyofanya mechi ya Kagera Sugar na Yanga. Angalia madudu aliyofanya mechi na Prison na Simba. Leo hii unakwenda kumfungia miezi 12. Ina maana msimu wa ligi unaokuja anarudi tena kuendeleza yale madudu yake. Sasa kuwe na adhabu mbadala ambazo zitawasababisha hawa marefa waweze kukaa sawa sawa. Viongozi wanajitahidi, wanasajili kikosi kizuri, wanakwenda kambi nzuri, wanawalipa wachezaji mishahara mizuri, walimu wanasajili mabenchi ya ufundi mazuri, lakini matokeo yake marefa 6, lakini hakuna kilichosaidia. Matokeo yake mpaka watoto wadogo waliokuja uwanjani wanagundua kabisa kwamba huyu referee mechi anayochezesha huyu refa sio, inawezekana kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Sasa bodi ya ligi na wenye mamlaka husika kuna upande wa kuteua marefari, tunaomba wasimamie hilo na watoe adhabu ambazo zitakazosababisha wa marefa uwe ni mwarobaini wa dawa ya hawa marefa kunyooka na kuchezesha haki.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba kama mwenyekiti wa
Mimi kama mwenyekiti wa vijana makao makuu Simba Sports Club nichukue fursa hii kuwaasa wana Simba na mashabiki wa Simba ndani ya nchi na nje ya nchi. Jambo la kwanza, wasifanye kazi kwa kuangalia magazeti ya Kitanzania. Yako magazeti ambayo sipaswi kuyataja majina, si vizuri, haipendezi. Kwa maana kwamba Simba zipo taarifa zetu tunazipata kwenye akaunti ya Simba. Mfano ukienda kwenye Twitter utapata taarifa zake, ukienda kwenye Instagram utapata taarifa zake, ukienda kwenye Facebook utapata taarifa zake. Lakini kumekuwa na vitu ambavyo vinatengenezwa nje ya vyombo vyetu vya habari vya Simba Sports Club kwa maana ya kuwapotosha wana Simba. Mashabiki wa Simba tutulie. Hichi ni kipindi ambacho tunakwenda sasa kwa ajili ya Champions League. Tunapaswa tushikamane, tuwe kitu kimoja, tushikamane benchi la ufundi, tushikamane wachezaji, washikamane viongozi, wanachama na viongozi wa matawi, viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya. Tuendeleze mshikamano wetu kama ulivyokuwa last season na misimu mingine miwili nyuma, ili mwisho wa siku tuchukue ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Mimi na imani Kama wana Simba tunashikana sawa sawa, tunashirikiana na viongozi na benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Simba mechi 20 tu tayari kishatangaza ubingwa. Hakuna timu ya kutuzuia. Wewe angalia, fanya research. Timu zote ziliposajili, angalia waliposajili Simba. Na Simba hii, huu sasa ni msimu wa tatu, tunakwenda msimu wa 4. Angalia Simba mechi zake zote anazocheza, hakuna mechi hata moja ambayo Simba umeona wamecheza kwamba amerudi kwenda ku defense. Lakini angalia wanaocheza nao. Hata kama tumefungwa, lakini angalia tunaocheza nao wanavurudi uwani kwenda kupaki basi. Utaona ukubwa wa Simba, Simba na ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo tuwape dhamana viongozi wetu, tuwaamini viongozi wetu, tuwaamini wachezaji wetu, tuliamini benchi la ufundi, tuisupport Simba yetu, tuipiganie Simba yetu. Viongozi wa matawi washikamane wanachama kwenye matawi, washikamane wanachama wa magrupu na maeneo mengine katika mikoa yote Tanzania, ili Simba tuweze kufanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi. Huo ndio wito wangu kwa wana Simba wote, na imani nimeeleweka. Asante sana.